Na we unaweza usipewe urithi wote kwa wazazi na bado ukawa na nguvu kuliko mtu aliyepewa urithi. Kwa sababu katika watoto wa Isaka alikuwa Esau pamoja na nani? Na Yakobo. Esau pamoja na nani? Na Yakobo. Alafu inaonekana mali yote aliichukua Esau. Kwa sababu Yakobo alikimbia kwao. Akakimbilia kwa nani? Kwa mjomba wake, unakumbuka? Akaanza kuchunga ng'ombe, chunga ng'ombe miaka yote. Baadaye akachumbia, akaambia miaka 7 fanya kazi hapa. Baadaye akachanganywa katikati. Ogopa sana ndoa za usiku, sema amina. Giza likizaa, usikubali mtu likizaa anza, usikubali kuingia kwenye guest yote. Ingia mchana ili watu wakuone, sema amina. Mchana unakuta kijana kama amechanganyikiwa na mambo yake, hata kama anaingia sehemu kwa nia mbaya, utakuta anafika kwenye mlango alafu anaingia kama kinyume, anaangalia kama kuna watu wanamuona, alafu anaenda. Alafu hujui kwamba Mungu ana macho mbele na nyuma. Ukiona mtu ana tabia kama hiyo tu, sema amina. Anakwenda anaingia kwenye gesi fulani alafu anafanya kama kuangalia hivi na hivi, hivi na hivi, ujue bado dhamira yake inafanya nini? Kazi, yani consciousness. Mungu anamwambia what you are doing is not good. Lakini ile dhamira ikifa, mup, imefanya nini? Imekufa. Yani anaingia anapigwa mpaka picha, yeye hana habari. Ukiona kuna kahofu ndani, hiyo dhamira nataka uichochee. Aha, nimesema na mtu hapo. Yaani umeitwa sehemu binti, sema amina. Lakini unaona kama unatetemeka, hujui, lakini kama hiyo dhamira kwambia weka hiyo tano, mwambie na malaria ndogo, sema amina. Sifiki hapo. Na Mungu atakusaidia. Tatizo ni kwamba unashindwa kuongozwa na dhamira. Na hata ukuta kijana yote ameyumba, ujue ameiua nini? Dhamira. Unaweza umeitwa na ninja tu, ukafika umekaa kwenye eneo fulani hivi. Yaani unaona kabisa mwili unafanya nini? Unaona kabisa ile sio pepo, ni dhamira. Nikwambia mwanangu, unakokwenda siku nzuri huku. Unachanganya mambo, unachanganya. Unachanganya. Unasikia bwana? Sasa wewe ndio unashindana nayo tu, unachanganya. Umesikia? Hapa leo unasema sitaki, Mungu anatuona sitaki, huku unakwenda. Unataka kukimbia. Beba hiyo funguo ya dhamira. Sema dhamira. Sema dhamira. Hata mtu akikuita mshamba, dhamira yako. Biblia inasema mioyo yetu isipotuhukumu tunao nini? Ujasiri. Mimi najaribu kuzungumza vitu ambavyo vikushtue, sema amina. Na hata kama kuna kosa ulilotenda, kutenda kosa sio kosa, kurudia kosa ndio nini? Kosa. Ndio sababu tunakuwa na makongamano haya kuwa equip vijana warudi kwenye eneo lao.